Wafugaji palikuwa na kodi za ajabu ajabu. Ukipeleka ng'ombe wako kwenye mnada lazima ulipie kwato. Kwato ya ng'ombe nayo ilikuwa na kodi. Sasa utamvisha viatu ng'ombe kusudi asiwe na kwato? Haya yote kwa wafugaji tumeyafuta, na nawashukuru sana wabunge walifuta haya. Kwenye kilimo palikuwa na tozo zaidi ya 80. Ukibeba mahindi yako hapa unapeleka mahali fulani lazima ulipe kodi. Tumesema hii hapana. Kwenye halmashauri palikuwepo na watu wanajipanga tu njiani na virisiti. Ukipita lipa kodi. Yeye amevaa viatu vizuri, hajui hata shida ya kulima. Tumesema hizi kodi hapana. Mtu atalipa kodi au ushuru wa mazao kama amepakia zaidi ya tani moja, kagunia kamoja, magunia mawili, magunia 10, unampa alipe ushuru wa nini? Sinenda na wewe ukalime ukajue shida ya kulima. Tumesema hili hapana. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa mikoa, wilayani, wakurugenzi, hayo ndiyo maagizo ya serikali. Msitoze ushuru kwa wakulima na wafugaji kwa vitu ambavyo ni vidogo. Na ndiyo maana nilienda mahali nikawaeleza ndugu zangu wakulima, huu ndio wakati wa kufaidi na kilimo chako. Ukitaka kupeleka mazao yako Moshi au Arusha, usibebe zaidi ya tani 10, tani moja. Anza asubuhi, chukua tani moja. Ikija saa 4 tani moja. Saa 5 tani moja. Unapakia na ndugu zako wengine wanakuwa na magari ya tani moja moja tu umeyapanga. Mengine pakia kwenye punda, mengine pakia kwenye trekta. Utajikuta umefikisha mazao yako tani 200 bila kulipa. Wewe beba tani moja moja tu. Hiyo ndiyo njia ya kuwawezesha wakulima. Serikali ninayoiongoza iko kwa ajili ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Simanjiro, mvua naona zimeanza sasa kuelekea mwendo wa kunyesha.